Naitwa Sister Loveness Mbaga, ni muuguzi mfawizi wa kituo cha afya Kivulini. Kivulini ni taasisi ambayo inahudumia watu wasiokuwa na uwezo, lakini vile vile tunatoa njia za uzazi wa mpango kwa wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Tunatoa njia za uzazi wa mpango. Kwanza lazima tumwelimishe mama ajue nini maana ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango ni makubaliano kati ya baba na mama au mtu binafsi anapanga au wanapanga watumie njia gani ya uzazi wa mpango, watoto wazae wangapi, wapishane kwa umri gani. Na katika njia za uzazi wa mpango tunazo njia za muda mrefu, tuna njia za muda mfupi, kuna njia za kudumu. Lakini vile vile tuna changamoto mbalimbali katika kushawishi watu watumie njia ya uzazi wa mpango. Katika jamii yetu hasa hii ya Kimasai, asilimia kubwa hawapendi kutumia njia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo huwa tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwanza kwenye jumuiya, kwenye wakiwa wengi, tunatoa elimu mama baada tu ya kujifungua, tunatoa elimu mama akiwa mjamzito akija na mwenzi wake. Kwa hiyo tunatoa elimu ili baba na mama waelewe nini maana uzazi wa mpango, faida za uzazi wa mpango, athari au kwa mtu ambaye asiyetumia uzazi wa mpango atapata matatizo gani. Kwa hiyo tunawashawishi wa mama ili waelewe na wenzi wao waelewe wasipotumia njia ya uzazi wa mpango watakuwa na tatizo gani. Wanaweza mimba zikaharibika, mama kizazi kinaweza kikapasuka, mama anaweza akamwagika damu nyingi. Vile vile mtoto anaweza kafia tumboni kutokana na mama anakosa lishe, anakuwa hana afya nzuri. Lakini ukija kuangalia kwa mama ambaye amekuwa na afya nzuri, ambaye ametumia njia ya uzazi wa mpango, utaona kwamba mama kwanza anafurahia ndoa yake. Kitu kingine, mama anafurahia hata familia yake, kwa sababu baba hakimbii ndani, kwa sababu anajua wale watoto waliokuwa nao, anaweza akawatunza, anaweza akawahudumia, mavazi, chakula, matibabu, elimu. Kwa hiyo kunakuwa na upendo ndani ya nyumba. Lakini kwa wale wasiotumia uzazi wa mpango kunakuwa na changamoto. Wababa asilimia kubwa wanakimbia nyumba, wanaenda kutafuta nyumba nyingine. Unaweza ukaona kwamba leo unaona wazazi, ukiangalia asilimia 80 ya wababa hawaji kliniki kwa sababu wanazozijua wao. Lakini asilimia kubwa mama anaambiwa yeye nenda kliniki, nenda kliniki, lakini baba haji. Lakini baba angekuja kliniki angepata faida, kwa sababu angepata ile elimu. Na ile elimu ukimfundisha mama mmoja umefundisha mama 20, na ukimfundisha baba katika vikao vyao baba atakuwa anaelezea. Kwa hiyo naye atakuwa mwelimishaji kwa upande mmoja. Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi kliniki baba na mama wanakuwepo, wanaelezea wenyewe uzazi wa mpango. Hapa Kivulini changamoto tunazitatua kwa njia zipi? Kwanza tunawaita wenza, yani baba na mama, ili wewe utatoa elimu, utawaelimisha njia mbalimbali. Wewe utawasaidia tu kufikia mwafaka njia gani watumie, lakini njia watachagua wao. Lakini utakapokaa tu na mama ukimuelimisha peke yake, akiweka njia ya uzazi wa mpango, hatimaye baba anakuja anakuambia toa, kwa sababu baba hana elimu. Lakini kitu kinachotusaidia Kivulini, tunawapa barua wa mama wakiwa wajawazito waje na wenzi wao, na wanapokuja na wenzi wao tunatoa elimu wote kwa pamoja, na wao tunawapa uwezo wa kuchagua njia gani inaweza ikawafaa. Na sisi tukaona baada ya kuwapima, tukiona hawana shida, ile njia waliochagua ndio huwa wanatumia. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani tunaweza tukaweza kutatua haya matatizo ambayo yanatokana na njia za uzazi wa mpango au matatizo yanayotoka katika jamii zetu. Utaona kwamba familia ambayo imekuja baba na mama ambao wamekubali wenyewe kwa hiari yao, wakaja wakapata elimu na wakaifanyia kazi ile elimu ambayo wameipata kuchagua njia ya uzazi wa mpango.
Faida ziko nyingi.
Mojawapo.
Mojawapo ni kwa mimi binafsi mama kama mama.
Ndio.
Mwili wangu unaweza ukakaa vizuri. Na mtoto pia anaweza akawa anapata vitu bora, yani akawa na maisha bora. Unaweza kumhudumia vizuri kila anachotaka.
Sawa kabisa.
Unaweza ukapata ukafanyeje? Akapata ukamhudumia. Na nyingine ni kwa mfano shule. Shule unaweza
Sawa.
ukampeleka shule unayotaka wewe.
Vizuri kabisa. Hebu baba ongezea faida.
Faida zipo nyingi,
Ndio.
na kama hapo ulivyosema kwamba unaweza ukampeleka shule yote unayotaka na kwa muda, kwa sababu si muda unaruhusu. Na kuhusu labda faida nyingine, labda lishe bora ataipata kwa muda mwafaka, maana mipango na matumizi inaruhusu kwa muda huo, kwa sababu wako wachache.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Vitu vingi atapata kwa muda mzuri.
Sawa kabisa. Sasa
Maana sasa kwa mfano wakiwa wengi, unajua huwezi kununua hata matunda, huwezi kununua yani vile vyakula, yani we chakula chako hapo ndani labda itakuwa tu labda dagaa imeisha, maharage kidogo, lakini wakiwa wengi, wakiwa wachache, watapata vyakula mbalimbali na matunda mbalimbali, maana utakuwa unamudu.
sawa kabisa. Sawa. Sawa. Mavazi?
Na mavazi vile vile hawatakosa.
Sawa kabisa. Sasa tumeona faida. Je, ni hasara gani ambazo familia au baba na mama hawakuamua kutumia njia ya uzazi wa mpango? Unafikiri kuna faida gani? Hizi hasara unaweza ukazipanga: hasara kwa baba, hasara kwa mama, hasara kwa mtoto, mpaka hasara kwa taifa. Hebu kwa wewe mama, hukutumia uzazi wa mpango, utakuwa na hasara gani?
Nitakuwa na hasara. Maana nitakuwa nabeba mimba kila siku. Na mtoto pia hata akiugua na umeshazaa mwingine, huwezi ukamhudumia.
Afya yako wewe mama?
Na afya tena itadhoofika.
Sawa kabisa. Unafikiri baba unaweza kuongezea kitu gani hapa?
Hasara zipo nyingi, maana tayari wale watoto hujawategemea.
Sawa.
Halafu sasa labda matumizi ya pale nyumbani nayo lazima iongezeke kwa kasi. Huyu ameugua hapa, yule ameugua pale, utashindwa kuwamudu. Vile vile na mavazi itakuwa ni changamoto hapo katikati.
Kwa majina naitwa Musa Elihuruma Laizer, ni msimamizi ya wodi ya wamama baada ya kujifungua. Nasimamia pia jukumu la family planning, yaani uzazi wa mpango baada ya kujifungua. Kama tunavyojua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wamama kupata uzazi wa mpango, kwani inawapa wao muda mzuri wa kwenda kulea watoto wao pamoja na afya zao. Kwa hiyo huwa tunawapa elimu kwa sababu kidogo ni kazi kwa baadhi ya wamama kukubaliana na uzazi wa mpango kwa sababu wengi hawajui umuhimu wake. Kwa hiyo huwa tunawapa elimu na kuwaeleza kwa nini tunawekea uzazi wa mpango, na elimu kubwa ambayo tunawapa ni kwamba kuwaeleza kwamba njia hii haina madhara, haina madhara makubwa, kwa hiyo wanaweza wakatumia, na pale pia anapopata madhara ni njia ambazo zinaweza kutolewa. Kwa hiyo njia nyingi ambazo tunazitoa ni njia kwa jina la kisasa zinaitwa NXT au Implanon, ambazo kuna ya miaka 5. Kwa hiyo ya miaka 3 huwa tunapenda sana kuwapa wamama ambao ndo wanaanza kutumia njia hii kwa sababu zinakuwa na homoni aina moja. Lakini hizi zingine ambazo zina ya miaka 5 inakuwa na homoni aina mbili. Kwa hiyo huwa tunawashauri sana hawa ambao wanaanza kujifungua watumie hii ambayo ina homoni moja ambayo inaitwa NXT, na hizo zingine zinaitwa Jadelle ambayo ni ya miaka 5. Lakini kuna njia zingine kama ya kufunga kizazi kabisa, huwa pia tunawapa elimu, lakini sana sana hawa ambao tunapenda wafunge ni wenye watoto wengi au ambao wamefanyiwa operation nyingi, yani 3 kwenda juu. Huwa tunapenda sana kuwashauri wafunge moja kwa moja, kwani kujifungua kwao tena inaweza ikawa ni ngumu, lakini pia itahatarisha maisha yao. Kwa hiyo huwa tunapenda sana kuwashauri watumie hii njia ya kufunga moja kwa moja kuliko hizi njia ambazo ni za muda mfupi.
Kwa hiyo wanapokea sana na ndivyo tunavyofanya. Asante.